Huenda ikachukua muda zaidi kabla ya wanafunzi wa chuo kikuu au hata wa taasisi za kiufundi kurudi vyuoni. Chuo Kikuu cha Nairobi kimependekeza wanafunzi kurejea shuleni kwa awamu, ikizingatiwa kwamba sheria ya mita moja hadi nyingine miongoni mwa wanafunzi itakuwa ngumu kutekeleza iwapo wanafunzi wote watarudi shuleni mara moja.
Septemba 1 mwaka huu wa 2020 ndiyo tarehe iliyopendekezwa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kiufundi kurudi darasani. Ila huenda ikawa tu tarehe, kwani baadhi ya vyuo vikuu vinasema kuwa bado mipangilio zaidi inahitajika. Kwa mfano, katika chuo kikuu cha Nairobi, wasimamizi wana msimamo tofauti.
Phased opening, that's what we have proposed, phased opening. Us as a University of Nairobi, we are ready even to start bringing students even in this month of July. But when we bring, we bring just a few who require maybe some practical lessons, yeah, that the professor believes that they must do before they graduate, and those will be in a unique campus.
Chuo hiki kikuu cha Nairobi kina wanafunzi zaidi ya 60,000 na hofu ni kuhakikisha kanuni za umbali wa mita moja hadi nyingine kwa mwanafunzi zinazingatiwa. Japo hiki kinasalia kizungumkuti, mapendekezo yakiwa wanafunzi warejee shuleni kwa awamu.
We bring the majority of students after the curve on the side of the decline, after November, December, and then the majority of the other students come in January. That is what we have proposed.
Today's exam.
Na japo masomo mitandaoni yanaendelea kuvutia umaarufu mkubwa hata chuoni hapa, bado changamoto zingalipo, ila wanazingatia kuendelea na mfumo huu hata siku za baadaye. Chuo Kikuu cha Nairobi kinapendekeza kwamba wanafunzi warejee shuleni kwa awamu na sio wote kwa mara moja, ila tayari wameshaanza kunakili jinsi wanafunzi watakavyoketi kupokea masomo yao. Ni mapema juma hili ambapo wadau wa sekta katika elimu walikutana kuweka mapendekezo ya shule za msingi na upili kufunguliwa mwezi Januari mwakani.
And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school.
Huku taifa likisubiri mwelekeo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mustakabali wa taifa mapema juma lijalo, suala la ni vipi elimu itakavyoendelea linasubiriwa kwa hamu. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.